Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetu chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Naam, leo hii ni tarehe 5 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wagner ametamka maneno ambayo hayajafurahisha serikali ya Rwanda. M23 yakanusha madai ya yale ambayo Boulos Massad ameongea kuhusu makubaliano ya amani ya Doha. Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Rutshuru pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia leo. Wagner ambaye Kayikwamba rais wa mambo ya waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ameweza kutangaza maneno kadhaa kuhusu FDLR. Ni baada ya rais wa Rwanda kukuwa alikuwa ametamka maneno akiwa kwa sherehe ya Liberation Day huko nchini ya Rwanda. Wagner ameweza kusema ya kwamba FDLR ambayo iko Kongo haitakikani kuipiga na risasi, bali kile kinatakikana kuhusu kundi hili linalomiliki silaha hapa nchini Kongo ni kuketi na nchi ya Rwanda waongee waweze kurudi kwa amani. Amesisitiza hayo kwa kuwa wamefanya operesheni nyingi kama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini hawajafaulu kumaliza kundi hili la FDLR linalopatikana nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kando na hayo, amesema ya kwamba hata nchi ya Rwanda yenyewe imetuma vikosi vyake kwa muda mara kama tatu kwa miaka tofauti ili waje kuwinda wakipewa ruhusa na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kama nchi ya Rwanda haikuweza kuwatoa na kuwamaliza kwa kuwa wamepewa ruhusa ya kuja kuwachukua kijeshi na kuwapiga kijeshi, lakini hayo yote bado Rwanda inadai ya kwamba FDLR wako nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kayikwamba Wagner, minister ama waziri wa mambo ya nje, amesema kwa hivyo hatujui Rwanda inataka ni nini ingine ifanyike, kwa kuwa upande wa kijeshi wakitumia nguvu za kijeshi, si mara ya kwanza Rwanda kuingia Kongo kutafuta na kuwasaka hawa waasi wa FDLR, lakini imeshindikana. Kwa hivyo kile kinachobaki kama suluhu ni kukaa na serikali ya Kigali waweze kuongea kwenye meza moja. M23 yakanusha madai ya Boulos Massad ambapo alikuwa akisema kuwa maongezi ya amani ya Doha kati ya AFC na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yataendelea haraka nayo yataleta suluhu, kama alivyosema msemaji wa AFC Lawrence Kanyuka, asema kuwa wanahitaji amani na kuongea na DRC ama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo huko Qatar, lakini ameelezea kuwa hakuna siku iliyopangwa na hakuna hatua yoyote imechukuliwa, lakini atangaza kuwa wako tayari wakati wowote kuelekea huko Doha na kuweza kuongea na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini amesema ya kwamba yale ambayo Boulos Massad ametangaza ni bado hawana habari hizo, kwa kuwa kuna imani ama ya kwamba suluhu itapatikana kupitia maongezi hayo ya Doha, kama vile Boulos ametangaza ya kwamba imeandaliwa haraka na bado hawana habari yoyote kuhusu mambo hayo.
Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama saboni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Hiyo yote haina gharama na haina malipo, ni bure. Tukielekea kwenye uwanja wa mapambano, mapambano yenyewe hayajakoma. Mapambano yanaendelea kuripotiwa katika eneo tofauti huku Nord Kivu na Sud Kivu. Mapambano hayo yanaendelea baada ya nchi ya Rwanda na Kongo kuweza kuketi huko Washington na kusaini mikataba ambayo inayolenga amani ama kusititisha vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho pamoja ambapo wanapigana na kundi la Wazalendo wakiwa pamoja na jeshi la taifa na jeshi la Burundi. Lakini baada ya hayo yote, vikao hivyo na vikao vya Doha, bado mapambano yanaendelea, na ni mapambano ambayo yanaendelea kuleta madhara kwa raia wa Wakongomani wasiokuwa na hatia, vifo, kukimbia, njaa, ubakaji na mengine kadhalika, ndiyo yanaendelea kuripotiwa katika mzozo huu wa vita unayoendelea kati ya makundi haya yanayomiliki silaha yakipigana na makundi yaliyo upande wa serikali na serikali yenyewe. Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano mnamo jana maeneo yanayojulikana kama Gasovu, Remeka. Kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi ambapo jeshi la taifa na wazalendo wameweza kuivahamia na kuishambulia kundi hili la M23 ambapo linapatikana katika maeneo hayo. Ikumbukwe ya kwamba baada ya kundi hili la M23 kukamata maeneo ya Masisi kadhaa, lakini sio Masisi yote, kwa kuwa jeshi la taifa na wazalendo wanapatikana katika maeneo mengi, lakini bado hawajapata amani, bali ni vita inayoripotiwa siku kwa siku. Tukiwa huko Masisi, tutatoka moja kwa moja tukielekea huku Rutshuru, ambapo pia mnamo jana tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano makali, ambapo ni mapambano yameripotiwa huku Rutshuru, maeneo yanayojulikana kama Kazaroho. Pia kumeripotiwa mapambano makali zaidi kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo na kundi la M23 wanaopatikana katika maeneo hayo. Kumugeti huko ni katika tarafa la Fizi, Collectivite Bijo, Groupement Bijombo, ambapo kumeweza kuripotiwa pia habari kadhaa, ambapo habari kutoka huko Kumugeti inasema ya kwamba bataliani kamanda ameitishwa Uvira. Huyu ikumbukwe ya kwamba ameitishwa Uvira. Kinachoulizwa hawajajua ya kwamba huyu kamanda ambaye ni kanali anayejulikana kwa jina la Machunda anayeiongoza serikali ya jeshi la taifa FARDC huko Bijombo Kumugeti kwenye tarafa la Uvira, ambaye anayejulikana kwa jina la Machunda ameweza kuitishwa huku Uvira. Kile kilichosababisha yeye kuitishwa hakijajulikana. Ikumbukwe ya kwamba kamanda huyu ni kamanda ambaye anatoka katika kabila la Kinyamulenge, lakini analiongoza jeshi la FARDC ambapo huko anakabiliana vikali na kundi la Twirwaneho linalopatikana, wengi wao ni wa kabila lake. Kinachosababisha yeye kuitishwa Uvira hakijajulikana, lakini yale ambayo watu wanaendelea kufikiria, huenda anaenda ili aweze kupelekwa huko Mkela na Mlima aweze kuongoza operesheni za kuishambulia Minembwe. Wengine wanasema inawezekana kuwa anaenda kufungwa. Hayo na mengine mengine tutayajua baadaye. Haya ndiyo tulikuwa tumekuali.
Tumekuandalia leo hii asubuhi, na tutaendelea kufuata habari zingine zijazo katika taarifa zingine, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, lakini nikikukumbusha kwamba usiende mbali, kaa karibu nasi, sisi hatujaenda, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, mchana, jioni, ili tuweze kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa. Asante sana.